Mimi ni yule yule, mimi ni yule yule. Nimewahi kuja hapa mara nyingi Luanda, lakini leo tumekuja na sababu moja maalum ya kusema Kenya inakaa vibaya. Hatuwezi vile sisi tumeshuhudia vile nchi zinavyoendeshwa, vile serikali zinavyoundwa, hata maeneo haya menyewe tumefanya kazi na nchi ya Sudan hapa, Uganda na kwingineko, IGAD, Ethiopia, wapi. Hii serikali ya William Ruto haijui kitu tulianzisha na mzee Kibaki na the late Wamalwa ambacho kinaitwa Vision 2030. Kama ingefuatilia mambo hayo, tungekuwa tumepunguza marudufu umaskini ya watu wetu, lakini kilichoko ni waporaji. Hii ni serikali ya uporaji, na ndio sababu tunasema iwe one. Wangapi wanasema ni one term? Kwa sababu ya uporaji. Namba moja, uporaji, not even corruption. Yaani kuna ile inaitwa na wazungu glutton. Yaani unakula mpaka unatapikia ambao unawasimamia. Kwa hivyo tukajitokeza sema hawa waporaji one term. William Ruto angesema kwa Riggy G na sisi wenzake hapa kwamba asanteni sana, at least nyinyi mnasema one term. Wakenya wanataka one half term. Wangapi wanasema nusu term? Wangapi wanasema nusu term? Kwa hivyo badala ya kulalamika, anauliza mnataka niende nifanye nini? Hata mkisema one term, tunaelewa katiba. Sisi hapa ni wanasheria wengi. Hata naleta salamu za dada yetu Martha Wangari Karua, mnazipokea? Wangapi wanapokea salamu za Wangari Karua? Yeye pia anashughulikia sana mambo ya eneo hili, kama vile kwenda Uganda kumsaidia Besigye asiwekwe korokoroni. Hili ni kundi ambalo limeamua kwamba lazima Kenya ikombolewe in real time. Wakenya wamedanganywa ya kutosha. Mimi unajua nikuwa kule mara moja mara mbili tunasema baba, sijui tusonge mbele. Mnajua vile iliendelea, tukaibiwa, tukakubali, tukaibiwa, tutakubali. Safari hii Ruto ajue hataiba kura wa Kenya. Wangapi wanasema Ruto hataiba kura tena? Kwa hivyo tumekuja tu ingo na hatuna haraka, hatuna haraka kabisa. Hata mtaona wa viongozi wengine wa chama cha Wiper wako hapa. Haka kuna wakili, nataka just introduce that lady. Wakili wa chama cha Wiper anatoka humu humu, nadhani ni Mnyori. Lumas ako wapi yeye? Ametoroka. Anaitwa Eunice Lumallas. Yule unaona huyo mama, msije mkasema ni wanaume tu. Yule amesoma sheria, amefaulu zaidi. Tumpigie makofi. Anatoka kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo nadhani kwa sasa wacha nimkaribishe Riggy G. Ako wapi Riggy G? Riggy G ako wapi? Riggy G.
Watu wa Rwanda mjambo? Musangalile. Musangalile. Hapa ndio Rwanda. Nimekuja kutafuta makuzo. Hi cousins. Hi kuzo. Cousins hi. Hi cousins. Mumefurahi kuona kuzo wenu? Makazini wafike wasifike? Wapendane wasipendane? Wasonge pamoja wasisonge? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wacha nione salamu ya makuzo. Hi cousins, hi cousins. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Si ndio? Nasikiza wapi? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Hapa ni Vihiga. Pale kwa Musalia Mudavadi. Musalia anajua vile mnasema? Ama hana habari? Ana habari ama hana?
Hebu mwambie Musalia, watu ya Vihiga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, aende asiende? Aende asiende? Mimi watu ya Mulembe Nation nataka kuuliza nyinyi, mtaungana na Wakenya wengine tutume Kasongo nyumbani? Unajua nyinyi jamaa ya Mulembe, you are my cousins, si ndio? I've come to talk to my cousins. Nyinyi mmetumika vibaya for too long. It cannot happen. Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza. Nyinyi mnabaki hapa kwa mataa. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Huyu Natembeya ni dume si dume? Huyu Malala ni simba si simba? Huyu Eugene ni kiongozi si kiongozi? Na mbona munaenda kwa broker kwenda kuuza nyinyi kwa meza ya kitaifa? Kwa nini nyinyi watu ya Wanyore na Waluhya wengine hamwezi patia hao viongozi wenu nguvu wakuje kwa meza ya kitaifa tuketi pamoja? Ndio mkuje direct. Mnataka kuja direct ama kwa broker? Mnataka direct ama kwa broker? Mimi naomba nyinyi hao viongozi wenu wazalendo, huyu gavana Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu Cleophas Malala, hawa ni wanaume kamili ya Waluhya. Mtawaunga. Imeuzwa na Kasongo, Weta na Musalia wakiwa pale, si ndio? Imeenda haijaenda? Kama ni huyu Natembeya angekuweka ingeuzwa. Mumias imeenda, Pan Paper ilienda. Mimi nilikosana na Kasongo juu yenu because you are my cousin. Yeye aliandikania mkataba na Weta na Musalia, mtapata 30%. Mtapata kilomita 100,000 ya lami. Ni mwongo si mwongo? Sasa wewe Weta na wewe Musalia, nyinyi ni viongozi ya hapo kwa Mulembe. Kilomita 100,000, 1,000 mlisaini na William Ruto ya lami iko wapi? Iko wapi? Sasa niulize nyinyi, si mimi nilikuwa naibu wa Kasongo? Si mimi ndio nilimtafutia kura? Mnajua yeye kuliko mimi? Nikimwambia ni mwizi mtaamini hamtaamini? Eh? Mimi nikimuuliza nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amedanganya Waluhya? Sasa nyinyi wacha tukubaliane. Mtatupatia hao viongozi tuketi pamoja, tutafute serikali pamoja. Mnataka tutafute serikali pamoja? Mimi pale Mlima Kenya nimefungia Kasongo funguo, niko nayo hapa na bebanga na yule mfuko. Nifunge nisifunge? Sasa nyinyi Mulembe mtafunga hii Mulembe kwa Kasongo? Unajua Kasongo anasema ati yeye ameongea na baba Raila, ati Raila atahand over nyinyi kwa Kasongo. Yeah? Inawezekana? Inawezekana? Sema tawe. Hiyo ni tawe. Sasa kwani hii Waluhya mnawabeba wafala kiasi gani? Ati wamepigia Raila kura miaka hiyo yote ameanguka, ati awachukue hand over kwa Ruto. Inawezekana? Haki ya Mungu, mkifanya hivyo mtaniangusha makuzo, si ndio? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ya mwisho mimi nataka kuchanua nyinyi ni makuzo. Nimchanue nisimchanue? Pale kwetu tumepangia Kasongo maneno. Unajua anatembea na pesa na magunia na mtu mwingine anaitwa Safrano. Sasa pale tukapanga, si ndio? Tukasema wewe Kasongo ukija kuja mkutano yako ni 1,000, si ndio? Na mtu apewe kwanza kabla haja kuja mkutano. Kuja mkutano kupiga makofi 1,000 ingine, si ndio? Kucheka kuonesha wewe meno unaongeza 500. Sasa Kasongo pale mlimani tukamnyoa bilioni 1. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe?
Sasa tukaenda pale Ukambani, tukachanua Wakamba. Huyu Soprano amekuja na pesa, amenyolewa milioni 400. Sasa mi nataka mnoe meno. Hii Kasongo anakuja. Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Mtanyoa yeye, mtanyoa yeye? Kasongo anyolewe sinyolewe? Nikirudi nyumbani nisalimie Makuzo. Makuzo tuko pamoja. Tutatembea pamoja. Wacha nione Makuzo, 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 Makuzo.
Harambee! Harambee! Mumesikia Riggy G? Mumefurahia mambo yake na ya.